Ili mpango ambao Mungu ako nao kwako ukapate kutimilika. Hata tena sema amen, Mungu asifiwe.
And the guest of honor. We are now going to the twin lab. For
Anaitwa Kevo. Kevo ako wapi? Eh? Ako wapi? Oh, Kevo ako wengi. Madam, we have a special case. That is our son. Kama umemuona. Kevin Sindani.
Support. And they've been whispering to me every time that mheshimiwa ukimwambia anatenda. So
teachers, welcome, Senior Principal.
Mbali tumetoka, tumeona wema wako.
Nadhani mmefuatilia vile tumeita mawaziri wa mambo ya hii mafuta na nini na nini, tunaenda kupata mwafaka. Msiwe na wasiwasi. Tutapata mwafaka, tutahakikisha kwamba bei ya mafuta inaenda kurudi chini. Na tumesema sio tu bei ya mafuta. Hata saa hii tukitembea huko nje, juzi nilikuwa naambia watu inatakiwa nao wakati imefika president aweze kufungua nchi, watu wafanye biashara. Wakati imefika kabisa, kwa maana ukiangalia positivity rate ya hii ugonjwa inaendelea kwenda chini. Na mimi nitawaomba tu wenye mnaweza, wenye mnapata, wenye mko na nafasi, tafadhali chanjo ikitangazwa mahali muende mpewe chanjo ya corona. Nataka kusema kutoka hapa Ivugwi na kusema kwamba tunataka na tuko tunaenda kuita vice chancellors wa ma university zote Kenya hii. Hii maneno yenye wamesema wanaenda kuongeza school fees ya watoto kwanza mwaka huu ni kitu sisi tuko tunaenda kupinga. Ukiona kama University ya Nairobi, Nairobi University, saa hizi school fees imeenda juu 3 times, mara tatu. Accommodation imeenda juu mara 7. Watoto ya sisi watu maskini watasoma kweli? Mambo ya capitation ya university help imebaki pale pale. In fact, kila mwaka inaendelea kudidimia, inaendelea kurudi chini. Sisi tuko tunasema tunataka watoto wa mtu tajiri, watoto wa mtu maskini waweze kusoma kwa university. So hatutakubali hiyo maneno na mtaisikia. Tuko tunaenda kuwaita, mwenye analeta kichwa ngumu tutamwambia awachie mwingine mwenye anaweza kuendesha kazi ya university.